Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu ni Melda Mtema. Bado niko visiwani Zanzibar na naendelea kutembea huku na kule kwa heshima kabisa ya Dola FK Limited ambayo wametuwezesha kufika visiwani hapa na kuweza kufanya mambo mbalimbali, heshima kwao. Lakini pia leo niko na mwanamuziki Jamila Abdalla aka Baby J ambaye nafikiri tushawahi kufanyia mahojiano miezi michache iliyopita, lakini leo tumekutana naye tena, tunataka kujua ana kitu gani. Kulikuwa kuna issue yake skendo fulani, tujue imeisha au vipi. Mambo Jamila, naomba unipe siri ya kunawiri, maana nilivyokuja kipindi cha nyuma niona kidogo ulikuwa na wasiwasi, minong'ono, mambo ya hapa na pale, vipi?
Poa. Wasiwasi ndo akili. Kwa labda hiyo time niko wasiwasi, akili zimezidi, zimekuwa nyingi au labda zilikuwa na kitu. Lakini nao niko nimerelax naweza kusema.
Kipindi ambacho tunakuja kuzungumza ile kwa mara ya kwanza tulikuwa tunazungumza kuhusiana na baba mtoto wako. Ukawa unalia, unasononeka hapa na pale, amekutenda nini? Sasa sijajua sasa hivi mmeshakuwa kwenye mstari mmoja.
Imeenda nimelia saa ngapi bwana?
Kulia ulilia.
Hamna, sio kweli. Kama nilivyosema awali, nafikiri watu ambao walikuwa wamefuatilia interview walifuatilia maneno yangu, walifuatilia maongezi yangu kwamba sikuwa na wasiwasi. Kwa sababu ni mtu ambaye, yani mtu ambaye alikuwa ametoka nje, ni mtu ambaye namfahamu sana, nafahamiana naye. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuwa na hofu, najua okay, kaenda tu kutembea, lakini mwisho wa siku atarudi.
Unamaanisha kwamba kuna ule usemi usemayo, yani kuku akiwa wako hauna haja ya nani ya kumpigia
Hakuna. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini sasa aliporejea, maana ulikuwa una hasira, ulikuwa na temper zilikuwa ziko juu. Sasa alivyorejea ilikuwaje? Uliwezaje kukubali na mkaendelea sasa na uhusiano wenu kama zamani?
No, kwa sababu mtu ambaye namuongelea mimi ni baba wa mtoto wangu. Kwa hiyo sina kauli nyingine yoyote tofauti na kusema kwamba madhali ni baba wa mtoto wangu, kwa mwisho wa siku lazima, hata iweje, ni lazima tuelewane, lazima tusikilizane, lazima tuongee, lazima tupange, kwa sababu tuna mtoto. Kwa hapo ndani yake haijalishi kama tuna mahusiano au hatuna mahusiano, lakini kama ni baba wa mtoto wangu lazima tuongee.
Kwa hiyo sasa hivi anakuja nyumbani kama kawaida.
Yeah.
Lakini issue yenu ilikuwa imeshaingia mpaka kwenye family, na maana mama yako mzazi ambao unakaa nao na baadhi ya ndugu zako wote walikuwa wanajua. Sasa kurudi kwake labda haijaleta tatizo kwa family, kwa sababu najua mama naye alikuwa anaumia, anaweka kinyongo, anaona jinsi anavyofanya kwenye mitandao, ikawa kwake kama unajua mzazi anajisikia vibaya. Sasa vipi ambavyo alivyorejea, vipi mama alilichukuliaje?
Of course kitu kilichofanyika hakikuwa kizuri, lakini kama mzazi, kwa sababu wazazi lazima wawe na busara. Kwa hiyo nadhani busara ilitumika, na kwa sababu kitu ambacho kilitokea sio kama ni kawaida au ni mazoea, ni kitu ambacho kimetokea kwa time ile. Kwa hiyo wenyewe wanasema hata au wazazi wa asisi miaka na miaka nao pia walikuwa ni watu ambao wanakosana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani kwa kitu ambacho kilitokea au alichofanya hakikuwa kigeni, sio kitu kigeni. Na mi labda nasema hivi, sio kitu ambacho labda yeye ndo ameanza, na kama alifanya basi kuna sababu ambayo siwezi kuiongea. Tunajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi, kukosana, ni kila mtu na hasira yake, mwingine anafanya hivi, mwingine anangoja nifanye hivi, labda mwenzangu akili yake kidogo yani hivyo, kila mtu na akili yake. Kwa hiyo kuna vitu nyuma pazia, ndio maana yakatokea, lakini mwisho wa siku tulia solve basi.
Mwanzo uliwahi kuongea kwamba Esma alikuwa ni kama dada yako, alikuwa kama ni mtu ambaye mlikuwa mnashauriana mambo mawili matatu. Sasa baba mtoto wako amerejea. Je, sasa uhusiano wako kati ya wewe na Esma unaendelea kama kawaida au mlishai tena kupigiana simu kwa sababu na Esma amerudi pia kwa mzazi mwenzie?
Hapana, lakini mi sina tatizo na mtu kwa sababu tunaishi, naweza kusema tunaishi mara moja. Mwisho wa siku huwezi kumwekea chuki binadamu mwenzako kwa sababu ya kitu. Kila kitu kinachoitwa kitu na maana kina mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo siwezi kumwekea chuki binadamu mwenzangu kwa sababu ya kitu fulani, hasa mambo ya mahusiano. As long as kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo lilozidi, mwisho wa siku kila mtu anajijua aliyedhalilika nani, aliyedhalilishwa nani. Kwa mwisho wa siku mi niko okay, wala sina chuki na mtu, wala sina tatizo na mtu. Nachoamini haya ni maisha tu, tunaishi mara moja, kila mtu mimi nimemsamehe.
Lakini pia hivi karibuni tuliweza kusikia kwamba kuna ishu ilikupata mpaka ikafikia hatua mkuu wa mkoa alikuwa anakusaka wakati wote kutokana ulifanya sherehe, lakini kuna mwanamume anayehisiwa kama ni mwanamume tata akaleta fujo ikazua tafrani na mpaka hizo picha zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Vipi hili sakata limeishia wapi?
Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Kwa hiyo hilo tatizo lilikuwa na mwanzo na mwisho wake umefika. Lakini ile ilikuwa ni harusi ya mdogo wangu. Kwa hiyo tulifanya singo. Nadhani watu wanajua mambo ya singo. Wengine wanaelewa sijui nini unyago, vitu vingi, kila mtu ana jina lake. Lakini kwetu Zanzibar tunaita singo. Kama unavyojua kwenye singo kunakuwa na vitu ambavyo vya wamama kumfundisha mwari naweza kusema. Kwa hiyo kuna mtu ndio hivyo nilimwalika, bahati sikutegemea afanye kitu alichofanya, lakini bahati mbaya ndio ikatokea hivyo. Nadhani labda alizidiwa na vilevi na vitu vingine. Siwezi kumlaumu sana kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo ndo katika shughuli tena, kama unavyojua jina lake ndo hivyo, ikatokea lililotokea. Japo mimi sikudhamiria, kwa sababu mimi niko na familia yangu hapa na naheshimu familia yangu, na mheshimu mamangu, naheshimu anti zangu, naheshimu watu wote. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kama watu walivyoichukulia, walivyoipublish huko nje kwamba labda Baby J kafanya hivi. Maanake tunajua kwenye tatizo na binadamu naye anaongeza tatizo. Kwa hiyo wengi wakawa wanaongea vibaya, mwingine oh, vitu vikawa vingi. Lakini nilimkabidhi, nikasema tu Mungu atasaidia, na kweli alhamdulillah akasaidia, limeisha.
Sasa hivi unaendelea vizuri na mambo yako yanaenda kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko okay.
Na pia Baby J, mimi nakufahamu vizuri sana, ni mwanamuziki ambaye una sauti, una nyimbo zako nyingi nzuri ambazo ushawahi kuzisikia, lakini sijui nini kimetokea ukawa pia kimya sana kwa muda mrefu bila hata kusikia nyimbo mpya. Nini tatizo?
Actually siwezi kusema tatizo. Kawaida kila mtu ana niseme nini, ana plan zake, ana mikakati yake. Awali nyuma huko kidogo kuna mambo fulani ya maisha yangu binafsi yalikuwa kama yametight, yameingiliana, kwa hiyo yalikuwa kama haniruhusu kufanya muziki. Kwa hiyo ikabidi ni stop kwanza. Kwa hiyo nikaenda, nafikiri nikachukua almost kama miaka 4. Baada ya hapo nikaa tena na miaka 2 ya kuwa tu bila kufanya hicho kilicho ni tight wala kufanya muziki. Nilitakiwa tu niwe katikati. Kwa hiyo baada ya hiyo miaka miwili, jumla 6. Baada ya hapo tena nikaa na miaka 2 ambayo nikabeba ujauzito na kujifungua, sasa hivi nalea. Kwa hiyo nadhani jumla kama miaka 8 sasa niko bench. Sasa inshallah nadhani kwa sababu vitu vyote tayari nimeshamaliza, alhamdulillah, mwanangu anakuwa. Sasa naweza muda wote kurudi kwenye game. Lakini kinachonisumbua nadhani unakijua kidogo sasa hivi. Nataka kwanza nikae sawa.
Kwanza kabla tujaja kwenye upande wa mwili wako, kipindi ambacho pia ulikaa bench kwa muda mrefu, uliwahi kuzungumza kwamba kukaa bench kwako kunahusiana na mambo fulani ya ndumba, yani labda kwa watu kukuwekea wekea husda fulani. Hebu hili pia nao unalizungumziaje?
Sikuwa tayari kuongea, lakini sio mbaya. Ya, mitihani hiyo ipo. Mitihani ipo na ilinitokea kweli mikubwa. Ilifikia time nilikuwa nakaribia kuwa chizi kabisa, yani kuwa kama kichaa. Ya, kwa sababu ya vitu vya Kiswahili. Lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo, Mungu naye kitu kama hajakitilia tiki hakiwi, au kwa wewe ambaye unafanya anaweza akakupa Akakupa hope, ukahisi kama kimekuwa, lakini baadaye rehema zake kikapita. Kwa hiyo kweli kuna mambo kidogo yalikuwa yamechezewa chezewa. Nilikutana na mitihani kidogo hapa na pale, ndo kuishi, ndo kuwa mkubwa, kwa sababu najua ukubwa wangu ndo umenipelekea mpaka yakanikuta yale. Lakini nashukuru Mungu sababu naendelea kumuomba Mungu, ndio maana nasema inshallah soon nitarudi kazini.
Ndio, uchizi imenishtua kidogo, maana sikuwa nafahamu kuhusiana na hilo swala. Sasa ulipelekwa hospitali au yani kwa maana kwamba ulivyoanza kuonekana hizo dalili unazozisema kama utakuwa chizi, waligundua moja kwa moja kwamba ni tatizo la mambo ya Kiswahili au walijua ni nani?
Yaani kwanza nilipelekwa hospitali kwa sababu ile ilikuwa inakuja kama wasiwasi, unajua kama kile yani siwezi kuelezea 100%, lakini ni hali fulani ambayo hata madokta hawajua nitibu vipi. Waliogopa kuja kusema tumpe dawa labda, kwa sababu sikuwa yani haikuwa ile total, yani kama labda nimechanganyikiwa, no, lakini ni hali fulani ilikuwa inanitokea kama ya kuogopa. Kumbe kwa sababu ya mavitu yale mabaya ambayo alikuwa ameweka, kwa hiyo akawa yananipa kama wasiwasi. Kwa hiyo peleka hospitali, madokta wanasema hawaoni kitu, lakini kwa sababu ndo vile watu walikuwa wananipenda, wananifahamu, baadhi ya madokta, Baby J na matatizo gani maskini. Mmoja akaniita pembeni na kunishauri akasema inabidi uombewe dua tena, yaani uombewe Mungu kwa njia nyingine, you have to fight. Kweli nakumbuka, siwezi kumtaja sababu naweza pengine namharibia au vipi. Yupo mtu, I mean, kiongozi wetu hapa Zanzibar, kiongozi wetu wa wasanii, na namshukuru, naweza kusema namshukuru sana, alinisaidia, yeye ndo alinitoa hapa na kunisafirisha. Basi nikaenda kule nikafanyiwa maombi, nikaombewa, nikafanyiwa dua, alhamdulillah nikarudi kidogo fadhali.
Pole sana kwa mitihani.
Shapoa.
Tuje sasa kwenye swala la mwili wako. Umesema sasa bado ulikuwa unasubiri subiri mwili wako ukae vizuri ndo urudi kuimba. Kwanza hebu tuongelee kuhusu mwili, kwa sababu watu wengi Baby J amekuwa tofauti, amebadilika, sio yule. Lakini pia nao ni neno fulani ambalo pia nao hulipendagi sana.
Nishai kufanya clip moja, nadhani sijui ulikutana nayo ile. Nimenenepa. Nadhani watu watakuwa wanaikumbuka. Yeah, ile pia ilitokea, unajua ile una feel kabisa yani kitu kwamba hupendi, sipendi, yani sipendi kweli. Of course najijua nimenenepa. Na vioo vinafika vingapi sijui ndani, najiona kwamba siye yule. So why ukiniona umenenepa, umenenepa, sipendi. Kwa hiyo binafsi nauchukia sana umwili. Lakini sasa problem iko hapa, mimi mvivu kufanya mazoezi, mvivu kufanya diet. Kwa kilichobaki ni kumuomba Mungu. Sijajua kama ukiomba dua unaweza ukakonda, sijui, nataka kujaribu. Nataka nikonde kwa kumuomba Mungu tu, yani kuomba dua. Lakini siupendi mwili na unani stress sana, japo wengine wanasema kwa sababu ya kuzaa, kwa sababu kila mtu ana mwili wake. Mwingine akizaa ndo ananywea, anapungua, anakuwa mwembamba. Mwingine akizaa ndo ananenepa. Kwa hiyo nadhani mimi niko kwenye hilo kundi la kunenepa. Alafu wengine wanasema kwa sababu kujifungua na operation mara nyingi nayo pia ni sababu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday yako, na baadhi ya mastaa wakubwa walioposti mmoja wapo alikuwa ni Ali Kiba, ambaye ni tofauti sana, ni sio rahisi rahisi kumposti mtu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijajua yani imekuwaje yani mpaka akakupost, kwa sababu hata hivyo mimi nakumbuka mlitoaga mwimbo zamani sana, yani kipindi cha zamani, na watu wengi sana ambao wamemzunguka, lakini hata ukiwa na best huwezi kukuta. Lakini kwa nini wewe?
Du. Hapo ni ngumu kujua, kwanza kujua, sijui hata niseme vipi. Huwezi kujua kwenye moyo wa mtu, hamna mtu anajua kwenye moyo wa mtu kuna nini, sio? Lakini mimi nachojua Ali Kiba ni brother yangu, labda wasichojua watu. Jina la Baby J mimi Ali Kiba ndo amenipatia. Yaani wakati nafanya muziki nilikuwa mdogo sana. Yaani mdogo, niko form 1. Kwa hiyo hata nilivyokuwa naingia studio, yani mimi ndo nilikuwa mdogo kwa sababu tulikuwa lebo wote. Kipindi hicho tuko mimi, Kina Ali Kiba, kina Kwendalini, yani wasanii wengi wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo peke yangu. Kwa hiyo ikaja kwamba inaonekana kwamba sisi tuko hapa watu wazima wote wakubwa, lakini hichi kidogo, unaona kidogo kijamila, sio? Kwa hiyo ikaenda ikaenda mpaka ye Ali akawa anasema kidogo dogo, yani kione kibebi baby, kibebi Jamila, kibebi J, yani hivyo ikaenda ikaenda mpaka ikapatikana Baby J. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu fulani ambaye amenipa njia kwenye mziki, sio? Amenisaidia pia kuna vitu. Kwa hiyo naweza hata kusema labda Ali Kiba hawezi kumposti mtu, hawezi kumposti mwanamke. Huwezi kujua naye pia kuna vitu labda anapenda, sio? Kwa sababu anajua uwezo wangu wa kuimba, anajua uwezo wangu wa kazi. Kwa hiyo pengine naye anapenda jinsi ninavyofanya kazi, hivyo. Na chengine hivyo, yani huwezi kujua mtu kwenye moyo wake. Labda kuna vile vitu fulani vinakuja vya zamani, tulivyokuwa tunaishi zamani, tuko pamoja, tunasaidiana, tunasikilizana, hivyo. Mimi ndio hicho peke yake ninachokijua na nakiheshimu. Watu kama wawili, watatu mpaka watano, kila mtu ananiambia hivyo, hey, Baby J, Ali Kiba kakuposti una bahati, kwa sababu Ali Kiba huwa hamposti mtu. Mara kawaida, mara Diamond alikuwa ananiposti zamani, birthday yangu ikifika ananiposti. Sio?
Sasa hivi imekuwaje?
Siwezi kujua. Siwezi kujua wala sitaki kujua, lakini kwa hiyo kawaida kila mtu anafanya kitu kwa mapenzi yake.
Lakini pia nakumbuka miaka ya nyuma kidogo ulikuwa kidogo umeshaanza kujichanganya na mastaa mbalimbali, naona ulikuwa na Wolper, yani hata kwenye vile vitu vya wanavyofanya wasanii, wanamuziki ulikuwa kidogo unaonekana. Yani tayari ulikuwa mtu anajua Baby J, na sana sana ulikuwa karibu na Wolper. Sasa ni kwa nini uliweza kukatisha ule uhusiano na mastaa wengine ambao labda mpaka leo hii ingeweza kukusaidia kufika mbali zaidi?
Ninachoamini kufuatana na mastaa sio kuwa star. Na kuwa karibu nao haina maana kwa sababu eti mimi ni mtu fulani au what. Ni masikilizano tu, sio? Na mtu anampenda mtu kwa sababu ya labda maelewano, sio heshima yake. Kina Wolper, sijui kama anavyosema. Of course mimi naweza kusema washikaji zangu, sio? Ni watu ambao tumetoka mbali. Na unajua kama ninavyokuambia kwamba kila mtu ana historia zake huko nyuma, jinsi tulivyotoka, tulivyo hivyo, tulivyoishi. Kwa hiyo ni watu wangu, na mimi kwa time ile nilikuwa niko free sana. Kwa sababu mimi sijawahi kuiacha Zanzibar miaka yote. Naondoka Zanzibar, yani hata nilivyokuwa nasoma. Imagine muziki wangu nimeufanya ine. Naenda shule labda wiki nzima, lakini Jumamosi na Jumapili niko. I mean kuanzia Ijumaa, labda nikitoka shule asubuhi napanda boti mchana mpaka Jumapili jioni. Yani kwa hivyo ndio ratiba yangu. Kwa hiyo ile nayo ilinitengenezea kuwa karibu na mastaa wengi, kwa sababu nilikuwa nakutana nao hivyo, tunaishi vizuri, tunacheka, tunaheshimiana, tunapenda hivyo ikawa. Lakini kwa sasa pale kwa pia majukumu hayakuwa tight hivyo. Kwa sasa hivi kidogo nimekuwa, majukumu yamekuwa mengi, ndio maana kama usema kama nimekata, hamna sijakata. Ila sasa hivi najaribu ndo tabu, yani siwezi kusafiri kama vile kwa zamani. Kila time labda niko tena sana nimebase huku kwa sababu ndo nyumbani, sio? Na tunaangalia majukumu kwa sababu tushakuwa. Inuka wakuone mpenzi wangu we, uliyejaa moyoni mwangu mpenzi wewe, wewe ndiye chaguo la moyo wangu we, wewe ndiye unayefaa kuwa mume wangu we. Nataka watu wote wajue kuwa nimewahiwa, nataka pia watambue mwezi ujao utanioa. Acha niringe nawe, acha nijidai nawe, acha nienjoy nawe, acha nile raha, oh, oh, oh. Inuka wakuone mpenzi wangu we.
Huyu bwashe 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 amenirubuni bwashe bwashe.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Nafikiri mmemsikia bado, japo amekaa bench kwa takriban miaka 8, lakini bado ana sauti nzuri ambaye hata leo akipanda jukwani kila mtu basi atasimama na kumpigia makofi. Mimi bado niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Dola FK Limited. Ametuwezesha kwa kweli kufika Zanzibar, ametuwezesha kufanya kipindi kizuri na Baby J, na kusi basi utembelee duka lake. Maduka yake iko Rockcity pamoja na Kariakoo, uweze kuona vitu mbalimbali, mapambo mbalimbali ya ndani tena ya kisasa. Lakini kubwa zaidi, kama una hela unaweza kuwekeza hata 5,000 na ukachukua kitu cha milioni 1. Pia napenda jamani kutoa big up sana, naona sura yangu inang'aa. Ni kila nikija Zanzibar basi nang'arishwa na mdada mdogo sana anajiita Makeup Wislat. Naomba kumshukuru sana, naomba pia kumshukuru camera woman wangu Asha. Basi sina lingine, naomba nikuage, nikusii na kukuomba uendelee kutizama Global TV Online. Bye.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndiyo baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.